Utume harufu hana, kwa sababu lao angekuwa mtume hakuna haja kusimama kung'ang'ana na vitabu vyake wakati ni mtume na ametumwa, kwa sababu ukiangalia utume wake, aliyempa shida, aliyemtokea balaa, alikopelekwa tatizo, mafundisho yake tatizo. Kwa hiyo ni somo ndefu sana, maana ukianza katika mambo aliyofundisha, anapinga Ukristo. Kwa mfano, amepinga manabii wote, amepinga mafundisho ya Wakristo hawayako, amepinga msalaba. Msomaji huko, kwanza nipe kitabu kinaitwa Yeremia.
Niko
Yeremia, tunaanza na hapo. Yeremia 23:23, nipatie kwanza
23:23.
kitabu cha nabii Yeremia, twende.
Inasema hivi, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali.
Ehe. Ehe. Safi. Aliye teremka.
Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone?
Je. Ehe. Unaweza ukajifika pangoni useme una utume Mungu asikuone, kweli inawezekana? Haiwezekani kabisa. Twende.
Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami?
Je. Hakuna mahali utajificha kwanza Mungu wa Biblia asikuone. Twende mwalimu.
Inasema, asema Bwana, nimesikia walivyosema manabii
Oh, kumbe Mungu ana taarifa, kuna nani? Kuna manabii. Ehe.
wanaotabiri uongo kwa jina langu,
Kwanza manabii wamekuja wengi wakatabiri uongo kwa jina la Mungu. Mungu amesema Mungu ni mmoja. Teremka chini.
wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto.
Alafu ehe, je.
Je, mambo hayo hayatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini?
Subiri. Kwa Mungu alikuwa na taarifa Biblia, kutakuja manabii wa uongo tangu zamani ambao wataleta bishara, nimepewa ufunuo au ndoto nimefunuliwa, kumbe hakufunuliwa. Sasa msomaji, tutawajuaje? Twende kwa Yesu, maana tuna dakika chache. Nipe Yohana Mathayo samani 7:15 kwanza, kisha tuingie kwenye ile barabara. Twende.
7:15 kitabu ni cha Mathayo. Biblia inasema hivi katika 7:15 inasema, jihadharini na manabii wa uongo,
Ehe. 15 Mathayo. Yesu akatoa taarifa, jihadharini na manabii wa uongo. Twende.
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Wakija Wakristo, jambo la kwanza atakwambia Mungu ni mmoja, God is one. Sawa eh?
ndio
Usiabudu wengine isipokuwa Mungu mmoja.
mmoja, walakin
Alafu Wakristo jambo, subiri, yule Mungu mmoja hawakuambii ni nani wala jina lake. Ndio maana Waislamu leo ukija tusaidie. Hii Muhammad ya mtume, Muhammad msomaji kafundisha Waarabu Mungu ni Allahu Akbar.
akbar, Mungu ni mkubwa.
Kiswahili maana yake sasa huyu Mungu mkubwa jina lake nani? Hawasemi. Lakini kuna nyumba anaishi, ndio anaishi kwenye box, baadaye tutakuja. Ndio maana Mungu wao msomaji hajawahi kuwa na jina asili. Kwa mfano, hebu nipe Zaburi 83 83 soma hiyo.
Zaburi
Uliambiwa abudu Mungu mmoja, sawa gani? Ukienda Efeso kuna Mungu mmoja. Tena mwanamke anaitwa nani? Artemi. Ukija kwa matendo. Kwa hiyo kuja Efeso, Mungu wako ni mmoja ngapi? Anasema one. Jina lake Artemi. Waislamu Mungu wenu Allah. Allahu Akbar, Mungu mkubwa. Jina lake kimya. Soma hiyo.
83 inasema hivi, wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova.
18 changamka. Safi, maliza.
Inasema hivi, ndiwe peke yako uliye juu ya nchi yote,
Uliye basi. Kwa hiyo kibibilia amejulikana kwa jina la.
Yehova.
Kwa hiyo watatusaidia Mungu wenu anaitwaje? Maana Allah ndugu zangu ni kusema tu Mungu. Jina lake nani? Hapo baadaye tutakuja. Ndio maana hawana Mungu wa kweli msomaji, wala hawajapata hakutangaza. Tunaingia msomaji, leo tunamjadili Mtume Muhammad, utume wake msomaji. Nani kampa kwanza? Kwanza nipe Qur'ani 4:79, alafu tayarisha hadithi leo ziko nyingi sana.
Inasema wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Wema uliokufikia Muhammad unasikia habari? We Muhammad safi.
Umefanya hayo
Yaani Muhammad ndio ulifanya makosa, mwenyewe ulifanya hayo Kuna full stop hapo.
hata yakakufika.
Tingi, maliza. Ati kwanza Qur'an tumeelewa nasi
Nasi tumekupeleka kwa watu mtume,
kuwa kwa kuna kikundi kinajiita na walipeleka Muhammad kwa nani?
nasi kuwa mtume, kuwa mtume.
Kwa watu kuwa mtu, Maliza.
Na Allah ni shahidi wa kutosha.
Mwenyezi Mungu Oh, kumbe msemaji kuna watu wanajiita nasi, sawa eh?
Ndio
Walipeleka Muhammad kwa watu kuwa nani?
kuwa mtume, Akiwa shahidi.
Mungu akiwa anafanya nini? Yatosha. Hawa nasi kina nani? Qur'an 72:1-3 piga 14, twende.
Inasema sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu, Yake ya 14.
Sema Oh, kwa majini Qur'ani, majini walisikia Qur'an Haya, twende majini wakasemaje?
Nasi ya ajabu. Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu,
Nasi majini alafu na miongoni mwetu Oh, kumbe nasi kina nani?
waliokengeuka. Majini.
Uko na upanga mkali?
Niko nayo.
Chukua, alikuwa kwenye pango, chukua. Brother songa kidogo huko. Ama ndio rafiki wa nasi na kwa songa kando kidogo. Tunaendelea vizuri, soma.
Hey.
Ni ukurasa wa 12 sio nadhani eh? Imewekwa alama hapo.
Ukurasa wa 22.
Pango la Hira ndio huo.
Anasema
Anasemaje?
Amesumulia. Tulikuwa siku moja na mtume.
Hawa ni wanafunzi wa Muhammad. Kuna siku moja alikuwa na Muhammad, maana wanakula pamoja, wanatembea pamoja. Twende.
Usiku mmoja mara tukamkosa.
Yaani mnaishi na mtu wa Kristo alafu usiku anapotea, hamjui ameenda wapi. Kwa wanafunzi wa Muhammad walimkosa. Twende.
Tukamtafuta katika majangwa na mabonde.
Walimtafuta katika majangwa na mabonde.
Tukasema ameuawa.
Wakafikiri kwani ameuawa tena na wale majamaa.
Basi tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu.
Basi waliowahi Wanafunzi wa Muhammad wakashindwa alienda hapo, wakamkosa kabisa. Maliza.
Kulipopambazuka
Alfajiri, majogoo na asubuhi,
mara tukamwona akija kutokea upande wa Hira.
Walimuona anatoka Hira wa Kristo. Subiri msomaji, unajua hapa labda Kiswahili pia ni mtaa mgumu. Hira ni pango, kama kuna mlima alafu kuna pango, anatokea upande wa pango wa Hira.
Tukamwambia, Ya Rasulullah,
Wakamwambiaje? Muhammad,
tumekukosa, tumekutafuta,
tumekukosa, tumekutafuta usiku wote, Muhammad haonekani, Safi.
wala hatukukupata. Basi tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu.
Basi Wakristo sasa naomba msikize point kwa makini. Muhammad anataka atoe taarifa. Wanafunzi walishinda, ulikuwa umeenda wapi? Tumekutafuta the whole night, kwani ulikuwa wapi? Tuende ajibu.
Muhammad akasema, akasema,
Akasemaje? Ati yani alikujiwa
nilijiwa na muhitaji, wa majini.
yani muhitaji Oh, kumbe Muhammad alikuwa amekujiwa na nani?
Na muhitaji wa majini.
Maliza.
Inasema hivi, nikaenda naye nikawasomea Qur'ani.
Oh, kumbe msomaji, katika pango la Hira aliyekuwa amempeleka kumfinya kule ni nani?
Muhitaji wa majini.
Kwa jini alikuwa naye usiku Swali kwa Waislamu, walikuwa wanafanya nini huo usiku mpaka asubuhi na jini?
usiku wote.
Muhammad, tatusaidia ukija. Nayo mjadili. Mwalimu wangu, sura 96 ndio ufafanuzi wake Qur'ani hiyo.
niko Sura 96.
96. Kwa kumbe Muhammad upango na upande wa Hira ndio mahali kapata utume. Na jini mpaka asubuhi walikuwa wanakula pilau, sasa walikuwa wanafanya nini mpaka asubuhi? Twende mwalimu.
Inasema hivi katika 96 maelezo yake.
Safi.
Namna ya aya hizi ni haya. Umeona mtu mbaya huyu?
Hiyo ni sura ya Alaq sura 96 msomaji, ufafanuzi ndio unasoma.
Ndio. Suratul Alaq ufafanuzi wake.
Twende namna mfumo ulivyokuja, twende.
Inasema hivi.
Sio hiyo unasoma eh? Huko kwenye sura nyingine kabisa, sio hiyo.
Niko katika Suratul Alaq.
Unaona, twende. Sura 96 mwalimu wangu, muda unakwenda.
Inasema tumetangulia kusema katika Suratul Duha maelezo ya 8 Bwana wetu Muhammad SAW kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuwaona jamaa zake katika upotovu, naye hajui namna ya kuwaongoa.
Ndio hiyo. Muhammad huyo kabla ya kupewa utume Twende. Aha.
Mwisho akahamia majabalini karibu ya Maka, akawa anaabudu
Mwisho. Wapi? Oh, kumbe msomaji, kule majabalini ndiye alikuwa ametokea nani?
Na majini.
Muhitaji wa majini eh?
Ndio.
Maliza, twende teremka chini.
Inaendelea kusema hajui namna ya kuwaongoa. Mwisho akahamia majabalini karibu ya Maka, akawa anaabudu na kufikiri.
Sasa sikieni uongo. Kwa hiyo tunaambiwa Muhammad aende majabalini msomaji, akawa anaabudu.
Ndio. Naabudu.
Na kule kumbuka kuna nani?
Kuna muhitaji wa majini.
Sasa alikuwa anaabudu nani? Hajakuwa mtume. Kwa hiyo alikuwa anaabudu, sawa eh?
Ndio.
Endelea.
Inaendelea kuomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe njia ya uongofu.
Safi.
Basi usiku mmoja alipokuwa katika pango la Jabal Hira
Alipokuwa pale pangoni Muhammadi
karibu ya Maka, katika kuabudu, mara alimtokea.
Malaika akamwita, ewe Muhammadi.
Ehe. Alimtokea nani?
Malaika akamwita,
Kwa huyo shekhe ameita huyo jini, anamuitaje?
malaika, ewe Muhammadi, mimi ni Jibril na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe,
Twende. Muhammad, mimi ni Jibril. Ehe. Subiri. Sasa ndio ujue Wakristo ni uongo, nataka nionyeshe ni uongo wa hali ya juu. Technical uongo, yani ni white lie. Ulipangwa ukapangika. Sasa msemaji eh?
ndio
Kwa hiyo tunaambiwa Jibril msemaji alimtokea kama wewe ni mtume wa Mungu na mimi ni Jibril.
wa Mungu, na mimi ni Jibril kwa Muhammadi.
Kwa hiyo alijitambulisha kwake. Endelea.
Inaendelea kusema na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe.
Safi.
Kisha akamwambia soma.
Kumbe huyo malaika msemaji alikuwa hajui kama Muhammad anajua kusoma.
Hajui kusoma.
Ndiye akamwambia iqra, soma.
Mtume akamjibu, mimi sijui kusoma, maana sijui kusoma.
Muhammad akajibu. Ehe. Maana ehe.
Jibril akamshika mtume
Huyo Jibril ndiye alimshika Muhammad.
akamuminya kwa nguvu,
Unajua kuminya, unajua wale msemaji walio wanajua kuile kushika sima. Unajua ile sima inafinywa eh?
ndio
Hii ndio maana ya kuminya. Kwa huyu Jibril akamminya Muhammad kwa nguvu.
hata mtume akaona tabu,
Hata Muhammad ndio maana Muhammad akaona taabu.
akaona tabu,
Kwa huyo anayemtokea anadaiwa ni malaika, tunaambiwa kumbe ni jini. Hajui kama Muhammad anajua kusoma.
hajui kusoma.
Tuende kwa hadithi ya pili. Ndio ujue ni collection of lies zimekuwa mutilated pamoja. Mwalimu wangu Ar-Rahiq al-Makhtum, sawa eh?
Niko
Ukurasa 104 nisomee usikie uongo mwingine. Kwa wanasema pale pangoni ni malaika. Sheikh wa kwanza ametuambia kumbe ni jini alimchukua usiku wote.
usiku wote.
Maana hajui kama Muhammad anajua kusoma. Wacha tusikie Muhammad alipotoka pale mlimani alifanyaje mpaka kwa bibi yake. Twende.
Inasema Khadija radhiallahu anha akaondoka na kwenda naye kwa Waraka,
Unaona Muhammad alitoka mbio ndugu zangu, aliingia kwa mlango bila hodi mpaka kwa Hadija bibi yake. Sasa msemaji eh?
ndio
Hadija bibi yake ona hii kesi ni kubwa. Wacha nifanyaje? Twende.
akaenda naye kwa Waraka ibn Nawfal
Bibi yake Hadija msemaji, unajua Hadija alikuwa ni mkubwa. Hadija miaka 40, Muhammad 25.
25
Hadija akashika Muhammad mkono, peperu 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 mpaka kwa nani?
kwa Waraka ibn Asad ibn Abdul Uzza, mtoto wa ami yake Khadija.
Twende. Safi. Ehe.
Huyo alikuwa ni Mkristo,
Huyu Waraka alikuwa ni nani?
ni Mkristo
Na Muhammad ametokea anadaiwa na yule jini kule pango, na hajui huyo jini ni na pale tumwambia alimwambia ni malaika.
kule pangoni. Ni nani? Ni malaika.
Sasa Hadija anampeleka juu, jamani, huyu ni nani kwa kutokea? Twende.
Wakati wa kijahilia, na alikuwa akiandika Injili kwa lugha ya Kiebrania.
Sasa wakati wa ujinga haya twende. Unaona kumbe amepelekwa kwa mjomba wake Mkristo. Sasa msemaji ambaye ni Mkristo anasoma kitabu gani?
Ndiyo, ni Mkristo. Biblia, Injili, yale ambayo Mwenyezi Mungu ametaka yaandikwe.
Injili. Twende. Twende.
Alikuwa ni mzee kongwe, kipofu.
Aha. Safi.
Akamwambia Khadija, ewe mtoto wa ami yangu, sikiliza kutoka kwa mtoto wa ndugu yako Waraka.
Akamwambia Khadija, mtoto wa miangu. Ehe.
Akamuuliza, ewe mtoto wa ndugu yangu, umeona nini?
Safi. Ehe.
Akamweleza kuhusu ujumbe wa Mwenyezi Mungu na kheri ya mambo hayo ameyaona.
Safi. Aha.
Waraka akamwambia, huyo ndiye Namus, huyo ndiye Namus,
Waraka akamwambia Mtume. Ehe. Maliza.
huyo ndiye Namus, mjumbe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteremsha kwa Musa.
So unaona, kwa hiyo kumbe msomaji alipoenda kwa Khadija akajifanya yule jamaa anaitoa, anaenda kwa Waraka.
Anaitwaje? Waraka naye akamwambia, huyo ni Namus.
Huo ni ujanja mwingine. Tunarudi kwa sehemu ya tatu msomaji.
Ndio
Hesabu 23:23 soma.
23:23 unaua mwalimu.
Kitabu cha Hesabu. Ndio maana yake ni mada ya Muhammad leo. Hatujadili Paulo. Leo Waislamu tuonyeshe Muhammad ni mtume wa Mungu kwa nini ili tumfuate. Soma.
Inasema hivi, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli.
Hakika wala Kwa mtume wa Mungu msemaji, unaweza kumroga, unaweza kumtumia jini akamdhuru.
Hawezi, haiwezekani.
Je, kwa Muhammad? Tente Qur'an soma tafsiri 8 hiyo twende.
Chapa ya 8
Ndio hiyo maana yake. Ukurasa 900 unajua eh?
ndiyo
77 changamka twende.
inasema hivi
Kwa Mungu hawezi kutuma Isaya mroge, labda wamshike vile alikuwa na wakati na misumeno au wanawaua, lakini uroge haiendi. Soma.
973.
Twende.
Qur'ani inasema hadithi hizi zinathibitisha madai kuwa kwa kweli
Kwa kweli Muhammad
aliathirika na kuongozwa na uchawi.
Ati rudia.
Aliathirika na kuongozwa Na uchawi.
Na nani? Kumbe kaongozwa na nani?
Na machawi.
Dakika ngapi? Mwenyekiti ungenipa hata 10 nipige nyundo, asante tu, acha nikae.
Yaani leo niko strict kabisa. Dakika zako ikifika pa tunasimamisha. Hakuna kupunguza wala kuongeza. Dakika 10 sasaka. Kwa sababu tunataka tuende haraka ili tuachie watu watafute riziki zao. Hapo namna gani bwana? Tuachie na wao watafute riziki zao ndio kesho naye watu watufanyie support. Dakika 15.
Haya, shukran mwenyekiti upande wa Wakristo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Onyango, nimemsikiza kwa makini, lakini sijaona mafunzo ambayo ametoa isipokuwa ni kulalamika lalamika. Kwa nini? Haya maneno amezungumza, Mwenyezi Mungu ashajibu maneno yake kwa aya moja na mada inaishia hapo. Sikia vizuri. 13:43 Qur'an.
13:43 kitabu cha Qur'an.
Yaani haya maneno yote ametumia almost 15 minutes kusema Muhammad sio mtume, hatumtaki, sijui nini.
Yaani
Hebu sikia.
Mwenyezi Mungu alishajua watatokea.
Yaani alikuwa shajua kutokea watu kama hawa na akawajibu. Twende.
Aya inasema, na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Na wanasema wale makafiri, wewe Muhammad Unaona? Kwa hivyo sio sahihi unasema nishasema huko ushindwe katika jina langu.
Yaani anajiingiza huko mzima mzima.
Yaani 15 minutes imejibiwa na aya moja. Ukisikia mtu Muhammad sio mtume, huyo ni kafiri. Na ishasema miaka mingi kabla ya babu ya babu ya babu yako azaliwe. Ishasema, ndio maana ndani ya Qur'ani akataja. Maliza.
Inasema na wanasema waliokufuru wanasema wewe sio mtume,
Makafiri Maliza.
wewe si mtume.
Twende. Sema.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume.
kwamba Maliza.
Na pia mwenye elimu ya kitabu,
yule yule mwenye elimu ya kitabu
aliyeisoma Torati
aliyeisoma Torati aliyesoma Torati iliyo sahihi, twende, na Injili
iliyo sahihi, sio kumbukumbu, na Injili iliyo sahihi, ameziona Habari za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam
nini? humo. Kwa hivyo aliyesoma Injili sahihi, sio kumbukumbu na sio Injili kama alivyoandika Luka na Mathayo, la, Injili original na Torati original, habari Nabii Muhammad iko.
ya Yesu
Lakini kwa maana ile tuko nayo ni mapaku mapaku, nitakuguzia kidogo. 18:18 Kumbukumbu ya Torati.
18:18 Kumbukumbu la Torati inasema hivi.
Qur'an imesema huyu Nabii Muhammad alikuwa ametabiriwa tangu vitabu za kale huko. Hapo tunataka elimu, sio bora elimu, pastor. Twende.
Naona msumari inaingia kwa pastor, karibu asimame.
Twende.
18:18 inasema hivi.
Nini?
Inasema
Mimi
Mwenyezi Mungu nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao aliye aliye na mfano wako wewe.
Hey. Hey. Yaani Mungu anamwambia Nabii Musa, nitauletea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe Musa. Hawa ndugu zao wana wa Israeli ni kina nani ambaye ni Mayahudi? Hiyo ndio swali la kujiuliza, ni kina nani hao? 4:21 Galatia.
4:21 kitabu Galatia.
Galatia. Teremka haraka haraka.
4:21.
Twende.
Inasema 4:21. Hapo kazi kuisha. Inasema 21 kitabu chake cha 4.
Inasemaje?
Inasema 21.
Now niambieni
ikiwa Waefeso, Galatia
4:21
21 inasema Niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria.
nini? Asante.
Je, hamkusikia?
Hamuisikii?
Hamuisikii sheria?
Twende.
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili.
Ibrahimu alikuwa na watoto wawili.
Mmoja kwa mjakazi
Mmoja kwa mjakazi ambaye ni Ismaili na mwingine kwa muungwana ambaye ni Isaka.
na mmoja kwa muungwana. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi.
Asante. Hey. Kwa hivyo hawa ni mandugu wawili, na Mungu anamwambia Musa, nitawaletea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe Musa. Sasa ndugu ya wana wa Israeli ni Waarabu. Kwa sababu gani? Isaka kazaa kabila 12 za Israeli na Ismaili kazaa kabila nyumba 12 za Waarabu. Kwa hivyo hawa ni mandugu. Mungu anamwambia Musa, nitaleta nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe Musa. Swali, katika Israeli ashakuja mtume kama Musa? 34.
34.
Pastor anashangaa. Kitabu cha Kutoka, twende.
Pastor leo hajasikia hiyo kanisa.
Anashangaa. 34:10, Kumbukumbu ya Torati.
34 alikuwa anarukaruka tu hapa. 34 inasema hivi, naye akachonga mbao mbili za mawe, mbili za mawe
34:10. Naam. Naye ngapi? 34:10.
10.
Kumbukumbu ya Torati.
Inasema hivi 10, 34:10, akasema tazama, Kutoka 34:10, akasema ndiyo.
Kutoka. Naam. Naam. Kutoka. Na ya kwanza ilikuwa ni gani?
Ya mwanzo ilikuwa Torati
Kumbukumbu ya Torati 34:10.
34:10, Kumbukumbu la Torati 34:10 inasema hivi,
10. Kumbukumbu ya Torati. Hey. Hiyo andiko jamii ilipotea. Naam.
Kumbukumbu 34:4
34:10.
10, wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa.
34:10. Wala hajainuka tena katika Israeli Sasa huyu nabii aliinuka wapi? Kama katika Israeli hajakuja mtume kama Musa, na Mungu alimwambia Musa, nitawaletea nabii mfano wako wewe Musa. Mungu asema wala katika Israeli hajakuja mtume kama Musa. Swali, huyu nabii kama Musa kainuka wapi? Sijamaliza kwanza utabii wa Nabii Muhammad katika Biblia 29:12 Isaya.
29:12 kitabu cha Isaya.
Isaya, twende.
Naona pastor anaandika.
Unacheza wewe?
12 22
Hii inaitwa elimu bora, sio bora elimu. Hii ya mapasta mnakuja hapa na masuti na tai.
29:12 Inasema 29 aya yake ni ya 12.
Twende. Inasemaje?
Inasema Kisha
Aha. Kisha
chuo hiki
Kisha chuo hiki
apewa mtu asiye na maarifa,
hiyo chuo anapatiwa mtu asiyekuwa na maarifa,
akaambiwa kisome hicho tafadhali, Akasema Sina maarifa mimi.
akaambiwa soma hicho tafadhali. nini? Mimi sijui kusoma. Sasa huyu aliyepatiwa chuo akaambiwa soma, akasema mimi sijui kusoma. Ni nani? Basi alikuwa ashatoa Soto Allah katika ngapi? 6 aya yake ni ngapi? 1.
Quran 6
96
96 1 96
Bible inasema kuna mtu amepatiwa chuo akaambiwa soma, akasema mimi sina maarifa, sijui kusoma. Hiyo ni Biblia. Huyu ni nani? Twende Now 96:1
96 96:1
ama ni Soto Alaka.
Inasema hakika tumeiteremsha Qur'ani.
Now 95 ama 98
96:1 96 Suratul Alaq.
Aya Alaka.
Soma, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba.
Soma, Asante.
Ameumba mwanadamu kwa pande la damu.
Piga maelezo yake sasa.
Inasema moja, inasema tumetangulia kusema katika sura hii ya Ahaduha, maelezo ya aya ya 8.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuwaona jamaa zake katika upotofu, naye hajui namna ya kuwaongoa.
Ndio. Hey. Ndio. Twende. Maliza.
Mwisho akahamia majabalini karibu na ya Maka, akawa anaabudu na kufikiri na kuomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe njia ya wokovu.
Asante. Hey. Twende.
Basi siku moja alipokuwa katika pango la jabali la Hirai karibu ya Maka, katika kuabudu, mara alimtokea malaika akamwita, "Ee Muhammad, mimi ni Jibrilu, sio majini bwana, mimi ni Jibrili, nawe ni rasul, yani mtume Wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe.
Ndio. Ndio. Ewe Muhammad, mimi ni Gabrieli. Twende. Mimi ni Jibrili, na wewe Muhammad Allahu Akbar. Twende kwa si kwa Waarabu, kwa viumbe mpaka pasta. Twende.
Sijui kama ni viumbe ama si viumbe.
Twende.
Kisha akamwambia soma,
Kisha Kisha akamwambia soma.
Ikra. Mtume akajibu, mimi sijui kusoma,
Nini? Na Biblia inasema kuna chuo anapatiwa mtu anaambiwa soma, akasema hajui nini?
sijui kusoma,
Na Qur'ani Muhammad alipokuja anaambiwa soma, akasema hajui nini?
sijui kusoma.
Hii ulikuwa hujaona pasta?
Ameturahisishia kazi.
Ushindwe katika jina lako.
Najua hiyo wasomangi kanisani.
Kisha akasema Nabii Muhammad alikuwa na amechukuliwa na jini, sijui akaenda kufanya nini, sijui tukija hapo tumwambie alikuwa anakula pilau au namna gani.
Naam.
Nabii Muhammad katumwa kwa viumbe vyote, kwa viumbe vyote, kwa viumbe vyote. Yaani kiumbe chote ambaye kinapatikana leo mtume wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Na ndio maana ndani ya Qur'ani Mungu asema hivi 71:1 Qur'an. Twende.
71 kitabu chake ni cha kwanza.
Twende.
71 aya yake ya kwanza kitabu kitukufu inasema hivi.
Unajua mapasta bila kuchukua tu vitabu vya kando kando ambayo sio Qur'ani na hadithi, mikutano yao haiwezi kwenda. Ni mpaka chukua kitabu sijui upanga mkali, sijui nini, yaani vitabu vya kando kando.
Hapo
Sisi ni Qur'ani na Sunna ya Nabii Muhammad ambaye ni hadithi. Hivi vitabu sio upanga mkali, sijui nini, sijui nini, sijaelewa.
wala hatuzikatai, tutazifanyia kazi kama sawa.
Tutaifuata, twende.
Hakika sisi tulimtuma Nuhu kwa watu wake ya kwamba waonye watu wako kabla ya kuwajia adhabu yumizayo.
Na 72:1 Qur'an.
72 kitabu kitukufu cha Qur'ani inasema, sema imefunuliwa kwangu ya kwa kundi moja la majini lisikia Qur'ani likisema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu
Nini? Soma. Ndiyo. Hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeamini, wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu, na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana
Asante. Kwa hivyo tumeiamini. Maliza. Maliza. Hakujifanyia mke wala.
wala mwana.
Kumbe Muhammad alipokuwa anafanya da'wa yake, anafundisha watu, kundi moja likasikia Muhammad akisoma Qur'ani wakasema tumesikia Qur'ani ya ajabu. Kuanzia leo tunajua kwamba Mungu hana mtoto. Hao ni wale waliosikia Qur'ani wakafuata, wakasema Mungu hana mtoto. Sasa tuangalie majini wa Kristo wanasemaje? 3:11 kitabu cha Marko. Twende. Majini waliosikia Qur'ani wakaamini, wakasema Mungu hana mtoto. Je, majini wa Kristo wanasema namna gani? Twende.
Kumbe wao wana majini alikuwa anaficha somi hiyo.
Hawa mapasta wajanja unajua kwa TV kila Jumapili, receive, wanaangusha watu kina mama kanisani. Unafikiri ni nini hiyo? Si majini wanafanya kazi nao. Alafu wakija hapa, Waislamu watu wa majini, hawa ndio majini namba moja wamebeba. Twende.
Wacha tuone majini wa Kikristo na pepo wachafu.
Twende. Na pepo wachafu au majini wachafu.
Majini wa Kikristo, pepo wachafu
Yaani ukisikia wachafu kuna mapepo wachafu kila
wasafi. Kila walipomwona walianguka mbele yake wakilia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu,
nini? Kumbe majini wachafu wanasema Yesu mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Wale wasafi waliposikia Qur'an wanasema Mungu hakufanya nini?
Hana mwana.
Sasa sio hiyo tu, hata Yesu alipokuja wanafunzi wa Yesu walifanya kazi nao.
Kumbe
10:17 Luka. Hey.
10:17 kitabu cha Luka 10:17.
Kitabu cha Luka. Wewe pastor, kishoe, vumilia, nivumilie tu hivyo hivyo. Najua dozi inaingia. Naona ni kama nataka kuamka na kiti hapo.
Ndipo wale
Hebu kidogo, unajua ukipeleka mtoto kwa daktari akiwa na homa, anadungwa shindano, mtoto analia. Lakini wewe baba mwambie daktari wacha. Unajua wakati shindano inaingia ndio anapo.
dunga ndio anapona sasa.
Naona kesho ni kama kiti imekuwa moto. Vumilia hapo, dawa inaingia.
Naona atang'oa hiyo msalaba leo.
Twende. Twende.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata majini wanatutii kwa jina lako, yani pepo.
Ndipo wale 70. Bwana Yesu. We. Yaani kumbe mapepo majini unatii jina la nani? Sasa wewe ulikuwa hujui.
Na hajahubiria majini huyu.
Na si hapo tu, hata Mungu wa Kristo anafanya kazi na majini. Ati pastor nashangaa, nakupa andiko 18:20 kitabu cha Nyakati wa Pili.
18 Nyakati wa Pili.
20.
Pastor, enda tafuta hao majini.
Twende.
18:20 inasema hivi. Leo tutatoa majini wote huko kanisani.
Ukiona kwa TV mapasta wanaangusha kina mama kwa ma TV.
Ni majini.
Receive, kemea, hakuna Kitu ni mapepo, ni mashetani, ni majini wanafanya kazi nao. Alafu mkija hapo wanajifanya nyinyi vile watakatifu, Waislamu wako nayo, kumbe ndio nyinyi.
Hawana majini.
Twende.
18:20.
Inasema nyakati wa pili.
Wacha nione majini wa Kikristo. Inasema hivi, akatoka pepo, yani jini,
Hey, akatoka pepo yani jini,
akasimama mbele za Bwana, yani Mungu,
akasimama mbele ya Mungu, akamwambia Mungu,
akasema, mimi nitamdanganya.
hey, aha, umetumia jinsi gani we jini?
Bwana akamwambia, hey, jinsi gani bwana wewe? Yani pepo ameleta ishu ingine Mungu hajui.
Twende.
Akasema, nitaondoka na kuwa jini wa uongo kinywani mwa manabii.
Hey, nitaondoka. Allah. Hey, hapo ni mbinguni ama ni duniani?
Ai, huko
Huu ni mjadala baina ya Mungu wa Kristo na nani?
ana discuss na majini huko.
Wewe ushindwe.
Hey.
Unashangaa Muhammad hapa akiwahubiria. Wewe namna gani wakati Mungu wako anapiga story huko juu? Wewe namna gani bana? Nabii Muhammad ndio mtume peke yake aliyotuma kwa ajili ya watu wote. Quran sura ya 7 aya 158. Twende. Hey.
758, kitabu kitukufu cha Qur'an.
Inasemaje?
758 inasema 758 kitabu kitukufu 58 inasema, sema sema, ee Nabii Muhammad, enyi watu
Teremka haraka haraka. Na sema. Hey. Ewe Nabii Muhammad, wewe kama wewe ni mtu weka mkono juu. Kama wewe ni mtu. Kama wewe ni mtu mkono juu. Wale ambao hujanyosha tunajua ni majini. Tena wa Kikristo. Anaambiwa sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu,
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
hakika mimi Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
kwenu nyinyi nyote.
Asante Mwalimu Sasaka, ametumia leo dakika zake vizuri kabisa, dakika 15. Dakika 15 ametumia. Tunaingia zile dakika 10 10, kisha tuweze kuuliza maswali, tufunge mkutano kwa sababu ya muda. Na mara nyingine unaweza ukazungumza kitu ukafikiria labda mwenzako hakusikia vizuri. Mathalan, kwa mfano, nifungulie kitabu cha Ukweli Mwaminifu, kitabu cha 3 na 4, ukurasa wa 855. Changamkeni hapo haraka haraka ili tuangalie, maanake sije siku nyingine. Ndio maana tunasema lazima heshima ya walimu zifanywe nini? Zilindwe. Kwa hivyo unapozungumza angalia unazungumza nini.
Inasema
Naam,
wa Muhammad anafundisha, anasema unaweza kutumia uongo, uongo,
ndio hatunaweza kutumia nini? Ndio maana msomaji alisema jamaa nyingine hapa msumari imemwingia anataka kusimama. Si umeona uongo? Malaki 1:14. 1:14 Malaki. Mimi nawasikiza tu, mimi kazi yangu nini?
na alaaniwe mtu mwenye kudanganya.
Haya, dakika 10 kwa upande wa kwetu. Mimi yangu mimi wasipendi kuja, lakini wakati nashuka hata hao wazee wananijua wakati ule nikishuka hapa balaa. Dakika 10.
Haya, kwanza Sasaka, nimekusikiliza vizuri sana, na kitu ambacho nimeona wewe hata Muhammad mwenyewe humujui, unazungumzia kitu ambaye hujui, alafu ukajaribu kubabanya umuigize Muhammad kwa Biblia. Kupata Muhammad kwa Biblia ni sawasawa na uende upate nguruwe msikitini, iwezekana. Na mada ambayo tunaijadili ni kama Muhammad ni nabii wa Mungu, na kitabu ambacho umetumia sana kuthibitisha Muhammad ni mtume wa Mungu ni Qur'ani tena ya Muhammad. Unatarajia iseme ni wa uongo ndani yake? Tena ushahidi ambao unatoa ni Muhammad mwenyewe anajishuhudia, mimi ni mtume wa Mungu, hakuna mwingine anamshuhudia, yeye mwenyewe anajishuhudia. Alafu kakuja ukawaambia watu wachukue mkono juu, ukasema yule ambaye si mtu asichukue mkono juu. Ukasoma aya ukasema Muhammad ametumwa kwa hawa watu wote, lakini kumbe wakati Qur'ani inaposema watu, wewe hujui inamaanisha akina nani. 46:29 Qur'ani. Soma twende.
Inasema, na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini
Hey, tulipokuletea kundi la majini,
kuja kwako kusikiliza Qur'ani,
Muhammad ameletewa kundi la majini. Ehe, ndio Walipohudhuria,
basi walipohudhuria walisema kuambiana, nyamazeni, msikieni maneno ya Mwenyezi Mungu.
nyamazeni, twende.
Na ilipokwisha kusoma, walirudi kwa jamaa
Kumbe majini walirudi kwa nini?
zao, wakasema,
Majini wakarudi kwa jamaa zao, wakasemaje?
enyi watu wetu,
Kumbe majini ndio wanaitwaje?
watu wetu.
Sasa ulikuwa unataka mimi nichukue mkono, mimi ni jini? Muhammad ni mtume wa majini. Sasa mimi nitachukuaje mkono? Hiyo ni pana domeza. Alafu akaja akasema hapana, huyu Yesu au huyu Muhammad ni mtume wa Mungu, ametumwa na Mungu, lakini anatuficha hapa, anatuficha hapa kando kando. Onyango alikuwa ametoa kwenye pango. Kule kwenye pango Muhammad alipatana na nani? Kwa nini hujapita huko? Kule kwenye pango walikutana na nani? Alifinywa, akabanwa, na mwenye alimubana hakumwambia mimi ni Jibrili ama mimi ni malaika, hakusema hivyo. Mpaka Muhammad akatoka kwenye pango akaenda kwa mke wake. Hebu nipe maisha ya mtume, ukurasa wa 16. Muhammad ni mtume ndio, alitumwa na mke wake na Waraka muganga. Ni hivyo, hiyo siku bichi. Ametumwa na mke wake na mganga mmoja anaitwa Waraka. Soma hiyo ukurasa wa 16.
Ukurasa wa 16 inasema, hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani,
Ndio. Hata siku moja. Alafu jambo niangalie Sahihi Bukhari juzuu ya 5 hadithi ya 300. Huyu Muhammad ameoa mtoto wa miaka 6. Alafu unakuja kutuambia ni mtume wa Mungu. Wewe mtu akuja chukua mtoto wako wa miaka 6 utasema ni mtume. Soma hiyo.
hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani tarehe 17 Jumatatu, katika mwaka wa 40 na nusu wa umri wake, Mtume alimuona mtu
Ndio. Ndio. Maliza. Mtume alimuona mtu.
akisimama mbele yake bila kuona wapi katokea.
Maliza.
Akamwambia, soma.
Soma.
Mtume akamjibu, mimi sijui kusoma, kwani sijapata kufundishwa kusoma.
Ndio.
Akaja akamkamata, akambana, akamfinya tena, akamwambia soma.
Akambana, akamfinya, akamwambiaje? Soma.
Mtume akajibu jawabu yake ile ile. Hata mara ya tatu akamwambia, ikra bismi rabbika, soma kwa jina la Mola wako, mpaka katikati.
Ndio. Twende. Endelea. Endelea.
Kisha Mtume akaisoma kama alivyosomewa.
Twende.
Hii ndiyo sura ya kwanza kushuka katika Qur'ani. Mara yule mtu malaika kwa mabano akaondoka machoni pake, asimuone kaenda wapi.
Akaondoka. Twende.
Na Mtume naye akarejea kwake kwa hofu
Maliza. Akaenda nyumbani, amefinywa kule kwenye pango, alafu ameenda nyumbani kwa mke wake. Twende.
imemshika. Alipofika nyumbani, Bibi Khadija akadhani ana homa,
Muhammad alipofika nyumbani, mke wake Hadija alidhania Muhammad, hii ni utume gani? Mtu anapewa utume kwenye pango, akija nyumbani ana homa. Ni mtume amepata. Twende.
akamfunika manguo gubigubi, akakaa mbele yake, akamsikiliza jinsi anavyoweweseka.
Ndio. Muhammad amepata utume, amekuja nyumbani anatetemeka, anakula meno.
Hata homa ilipomwachia,
Wakati homa ilipomwachia,
alimweleza Bibi Khadija yote yaliyomtokea.
akamuelezea bibi yake vile alipatwa na kitu kilimpata kule kwenye pango.
Bibi Khadija akamtuliza moyo wake,
Twende.
akamnyamazisha kuwa akamhakikishia kuwa ya kuwa hapana lolote baya litakalomzukia.
Itakalo. Twende.
Mara bibi huyo akaondoka akaenda kwa jamaa yake Bwana Warak bin Nawafil, akampa habari yote yaliyompata mumewe.
Baba bibi yake akaondoka akaenda. Nani? Bwana Waraka. Hapa kuna watu wawili wanaongea, Bibi Hadija na Waraka, wanaongea kile kimepata Muhammad kwa pango.
Inasema
Ndio.
hivi,
Hey, Paulo.
naye akamwamrisha amuite.
Akaamrisha amuite.
Akaenda akamweleza habari yote. Bwana Waraka akamwambia,
Bwana Waraka akamwambia, unaona Muhammad hakujua ni nani.
huyo ndiye Jibril.
Huyu Waraka ndiye anasema ni Jibrili na hakuwa kwenye pango. Na Waraka si nabii wala malaika. Alijuaje ni Jibrili? Twende.
Aliyemshukia Nabii Musa
Muhammad, Musa alishukiwa akafinywa kama Muhammad. Toa ushahidi
na Nabii Isa.
Hata Yesu akatokewa na Jibrili akafinywa wapi?
Basi jibashirie kuwa,
Basi sikiliza hapo. Basi wewe Muhammad jibashirie kuwa Kumbe Muhammad aliambiwa ajibashirie yeye ni mtume na nani?
wewe ni mtume. Na Waraka Khadija.
Na mwingine Kwa hivyo Muhammad ni mtume ndio wa mke wake na Waraka. Na kwa sababu sio mtume wa Mungu, tabia zake nichukulie hiyo asaibu hai. Wacha nikuficha mambo ya Muhammad. Muhammad ni mtu ambaye ana tabia mbaya. Tukiziweka hapa sana hata sijui nani atamfuata. Nipe Bukhari
Inasema Bukhari sio? Inasema hadithi ya 234.
Twende.
Narrated Aisha, the Prophet yani Muhammad engaged me when I was a girl of 6 years of age.
Ndio engaged me Ndio. Mimi nataka 236.
Inasema narrated Hisham's father, Khadija died 3 years before the Prophet departed to Medina.
Ndio. Twende. Maliza.
He stayed there for 2 years or so. Then he married Aisha.
He married Aisha
when he was a girl of 6 years of age.
Muhammad akaoa Aisha akiwa na miaka ngapi?
Miaka 6.
Hata hajatoa matiti. Alafu jamaa amepeleka kwa nyumba ni mke wake. Kama angekuwa leo wewe mnasemaga ukifanya kile ambaye Muhammad alifanya mnaita suna. Yaani kufanya kama Muhammad. Sasaka. Ende uoe mtoto wa miaka 6 tuone kama tutakuletea ugali jela. Fuata Muhammad tabia zake, wewe tutakupata jela. Unaona eh? Mwalimu wangu, Kitu kingine cha pili, nichukulie Qur'ani hiyo hiyo hiyo.
Naam.
757.
Inasema neno hili pia inasema ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi.
Inasemaje? Soma haya kwanza. Ndio. Kumbe Muhammad ni mtume nabii aliye Maana ya mtume nabii aliye ummi, maana yake nini?
Aliye ummi.
Soma.
Neno hili pia maana yake ni mtu hasa Mwarabu asiye na kitabu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu.
Maana yake ni mtu hasa kama Muhammad Kumbe Muhammad ni mtume Mwarabu, ana kitabu ambaye si cha nani?
Mwarabu Si cha Mungu.
Ni cha nani? Qur'ani 2:97. Qur'ani.
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, Ni adui wa Jibril.
Muhammad aliyekuwa nani?
Basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Kumbe yule alimpea Muhammad Qur'ani ni adui wa nani?
Wa Jibril.
Huyo adui nani? Qur'ani 2:36.
Inasema lakini shetani Ibilisi adui yao.
Twende. Kumbe adui ni nani?
Shetani.
Na mwenye alimpa Qur'ani Muhammad ni Ni adui.
Shetani.
Asili ya majini ukurasa wa 20.
Inasema
Yaani yeye anasema ati tunatoa vitabu hapo hapo, wakati nilikuwa tunasomewa hapa na mwenzako kitabu kinaitwa Pastor Mkorofi. Tunaamini hiyo kitabu, sio anasoma, unaona tunamzuia. Soma hiyo.
Ni bahati mbaya kuwa Adamu na Hawa hawakufanya jitihada na kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kuwa Waislamu.
Maliza.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani
akawa
Muislamu.
Unaona? Hayo ni maneno ya Muhammad. Akaja akaleta majini, imeisha. Haya, sawa, asante. Bahati yako.
Unajua tunagusa kidogo kidogo, ukigusa sana watarudi kesho. Nagusa kidogo kidogo, sipotezi muda. Dakika 10 kwa mwalimu Isaac Sasaka, dakika 10, tingisha muda ili tuweze kuingia kwa upande wa maswali, moja huko moja huko. Dakika 10 mwalimu.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nimemsikia pasta ambaye ametoka hapa, andiko alioanza nao ni kwamba Muhammad ametumwa kwa watu, lakini si wote. Mmefahamu eh? Qur'ani isomwe na suti na tai. Qur'ani ni bahari kubwa. Shanielewa vizuri eh? Isikize vizuri. 42:7 Qur'an. Twende.
42
7 Qur'an.
42 inasema kitabu kitukufu cha Qur'ani 42 aya yake ni ya 7, inasema hivi, inasema na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
7 Qur'ani. Teremka haraka haraka na nini? Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Akasema ndio Muhammad ni Mwarabu kweli. Twende ili uwaonye watu wa Maka kwanza.
ili waonye watu wa Maka, kwanza watu wa Maka na walio katika nchi zilizo pembeni mwake,
Twende. Nayo
nayo ni ulimwengu mzima, kwani Maka iko katikati ya ulimwengu.
kwa nini? Pastor, umesoma theology ukasahau na geography, ndio shida. Ushapata majibu mpaka sasa anacheka.
Imeingia
Anacheka, hiyo imeingia. Unashanielewa? Muhammad alikuwa ashatabiriwa tangu vitabu vya zamani huko, na nimetoa hujakuja kupinga. Nakupa ingine 48:29 Qur'an. Twende 29.
48 29,
Maandiko ambayo nimetoa katika Biblia, Muhammad katabiriwa, pasta hajapinga, mikosi ni ya kweli. Twende.
48 aya yake ni 29. Kitabu kitukufu inasema hivi, inasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Inasemaje? Muhammad na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Twende. Twende.
Utaona wakiinama na kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Asante. Twende.
Alama zao zi katika nyuso zao kwa taadhira hadari ya kusujudu.
Maliza.
Huu ndio mfano wao katika Torati na mfano wao katika Injili umetajwa hivi.
Huu ndio mfano wao Tulia. Habari za Nabii Muhammad hizo ndani ya Torati, ndani ya Injili. Na mimi nimeitoa, hujapinga kwamba Musa alitoa nabii kama Muhammad, haujapinga. Nimetoa ushahidi mwingi sana. Sasa unaangalia kwa ubaya, shauri yako. Akasema hivi, Nabii Muhammad ni nabii ambaye ametumwa kwa majini, ni mtumwa wa majini. Ndio kitu ambacho amemalizia hapa. Hujui kama Yesu akasema tena hakuna aliyejaliwa duniani kusilimisha shetani akawa ni Muislamu.
Tena
Kwa hivyo shetani alikuwa ni Muislamu. Sikia, katika wanafunzi wa Yesu shetani yuko. 6:70 haraka haraka. Kitabu cha Yohana 6:70.
Yohana Mtakatifu 6:70
Huyu ulikuwa umemsahau wapi? Yaani ukirusha mawe polisi, be careful.
6:70
Uwe na gari ya Probox ya kukimbia sana.
6:70 inasema hivi, inasema 6:70, Yesu akajibu, Yesu akawajibu, je,
Nini? Ndio. Je.
mimi sikuwachagua ninyi thenashara, na mmoja wenu ni shetani.
Nini? Ni nani? Kumbe katika wanafunzi wa Yesu kuna nani?
Kuna shetani wa Yesu.
Alikuwa ni mwanafunzi wa nani? Ushindwe. Unaona Muhammad tu. Baridi imeingia na kila pasta amejikunja namna hii. Nabii Muhammad ndio mtume peke yake aliyetumwa kwa ulimwengu mzima. 21 aya yake ni ya 107 Qur'an.
21 107 21, kitabu kitukufu cha Qur'ani 21 107 inasema hivi, nasi hatukukutuma,
107. Twende. 107 Qur'ani. Na 107. Inasemaje? Nasi hatujakutuma wewe Nabii Muhammad.
hatukukuleta ili uwe rehema kwa walimwengu wote.
Wewe Nabii Muhammad. Piga maelezo yake hapo chini, nasemaje?
Maelezo yake inasema
Nini? Mtume,
mitume waliotangulia kabla ya Nabii Muhammad,
mitume wote waliotangulia kabla ya kuja Nabii Muhammad.
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake.
Kwa Twende.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepeleka utukufu
Nabii Muhammad peke yake ndio aliyopewa utukufu wa kupelekwa
wa kupelekwa kwa watu wote.
wote.
Yani kataa Yesu mtu.
Si majini, kwa watu wote. Akasema hii Qur'ani imeteremshwa na shetani. Jamani, Qur'ani isomwe namna hiyo. Sura ya pili yake ya 97. Twende.
Sura ya pili
Aya yake ya 97.
inasema 2:97 inasema, sema anayemfanyia Jibrili ushinde Jibrili, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad asiwapelekee Mayahudi.
Nini? Sema. Asante.
Ni bure, hana kosa Jibrili. Hakika yeye ameiteremsha Qurani moyoni mwako kwa idhini Ya Mwenyezi Mungu, sio kaifanya kwa kupenda kwake.
Hakika yeye Jibrili Ndio.
Qurani inasadikisha yale yaliyokuwa kabla yake na ni uongozi kwa habari njema.
Tulia. Kwa hivyo akasema aliyekuwa adui wa Jibril, akatoka hapo akasema adui ni nani?
Ni shetani.
Yule adui wao shetani. Kwa hivyo adui ndio akateremsha Qur'ani. Wewe piga maelezo yake hapo. Kila aya ndani ya Qur'ani ina kitu kinaitwa sababu nuzuru. Kwa nini aya ikateremka? Si usome tu tafsiri bila kujielewa. Twende.
98 anamfanyia ushindi Jibril Mwenyezi.
Maelezo 97.
97.
Naam.
Ama kusema kwao Mayahudi
Ngapi ngapi?
97.
98.
98. Ama kusema kwao hawa Mayahudi walikuwa wakiomba kwa jaa ya mtume.
Naam. Aha. Sura ya pili aya yake ni ya 97, maelezo yake.
97 maelezo inasema
Naam. Mayahudi walimuuliza
Mayahudi katika ila zao za kumkataa Mtume Muhammad
Mayahudi katika ila zao za kumkataa Nabii Muhammad walimuuliza Muhammad,
walimuuliza malaika gani aliyekuletea wahi?
na Pastor Onyango asema ni jini, huyu mwingine akasema ni jini. Sasa sikia majibu. Sikia majibu. Aliulizwa mtume ni nani, malaika gani aliyokuletea ufunuo?
Mtume akasema ni Jibril.
Mtume akawaambia ni Jibril, wala sio shetani wala jini. Twende.
Wakasema lo, huyo adui yetu.
Wakasema lo, huyo Jibril ni adui yetu.
Kumbe Mayahudi ni mashetani ama? Kwa sababu Jibril ni adui wao.
Unaona sasa, kwa hivyo ule ambaye ni adui, Mayahudi walimfanya Jibril. Kwa sababu gani? Mipango yote alikuwa akitaka kumuua mtume, Jibril alikuwa anakuja anamwambia usifanye hivi, wamekupangia hivi. Kwa hivyo akawa huyu ni adui Wayahudi, lakini si adui yao shetani. Qur'an haisomi kimandazi mandazi, inasoma kimsikiti msikiti. Shanielewa vizuri pastor, baridi imemwingia. Nabii peke yake aliyopelekwa kwa watu wote ni Nabii Muhammad, 51:25 Qur'an. Hey.
51:25 kitukufu cha Qur'an.
Quran. Twende.
51:25 inasema 25 51 inasema hivi, walipoingia
Na aha. Nini? 21:51, 51, 25:51.
50 25 25
Na unaigeuza tu. 25:51 Qur'an.
25 aya yake ni 51.
Akasema unajua Muhammad alioa msichana mdogo mdogo alikuwa ni kwako wewe.
25 aya yake 51.
Hii sheria ya kuhusiwa mtoto amefika miaka 18 ya Kenya sio Biblia wala Qur'ani.
Na wazungu hivi.
Kama wacha kidogo, kwa Biblia hakuna sheria mpaka afike miaka 18, kama iko njoo toa. Katika Biblia usiwe msichana mpaka afike 18. Katika Biblia from Genesis to Revelation toa iko. Hii si sheria ya Mungu bwana, sheria ya Mungu iko pale pale. Ndani ya kitabu cha Biblia Ibrahimu alioa sister yake. Katika Biblia Ibrahim kaoa dada yake. Sasa kuoa msichana miaka 12 15, imebaki miaka miwili ya balehe, na kuoa sister yako afadhali gani?
Labda sheria ya Kenya inakataa usioe sister.
Sheria ya Mungu inakataa usioe sister yako. Sasa katika mfunzo wa Biblia ina maana Wakristo mnaruhusiwa muoe dada zenu.
Na kama
Kwa hivyo Pastor Ndacha na Onyango mkitoka hapa muende mkaoe sister zenu. Kwa maana wasemanga wao ni uzao wa Ibrahimu. Sawa eh?
naam,
Na ukiwa Mkristo umekuwa uzao wa Ibrahim.
wa Ibrahimu
Hiyo ni maneno ambayo napenda kusema sana. Na Ibrahimu akaoa nani?
dada yake,
Kwa hivyo Wakristo wanafaa kuoa kina nani?
suna ya Nabii Ibrahimu. Onyango kwanza ongeze mke mwingine.
Muende muoe dada zenu. Pastor, nenda nyumbani muone dada zenu. Biblia hiyo. Unashangaa mambo nikaoa, kamchumbia mtoto kamweka pale nyumbani.
Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji muonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Now, asante. Lakini Nabii Muhammad rehema na amani siwe juu yake
kwa watu wote.
wote. Onyango kauliza, huyu Mungu wa Kristo wa Waislamu anaitwa nani? Anaitwa hivi 17:110 Qur'an. Twende.
17 110 17 aya yake ni 100.
Qur'ani. Yaani hakuna swali Mkristo atauliza katika Uislamu ikose jibu.
Sema
Hakuna. Twende.
sema sema, muombeni Mwenyezi Mungu.
Hey, sema. Muhammad anaambiwa waambie hao Waislamu muombeni Mwenyezi Mungu.
Aliuliza jina kwa jina kwa jina la Allah.
Hey, kwa jina, kwa jina.
Mkija hapo niambie wapi Yesu kamuita Mungu Yehova. Because sema Mungu ni Yehova katika Biblia, wapi Yesu kamuita Mungu Yehova? Unifanye Mkristo.
Haya, tumemaliza 10 10. Nafikiri wale mlio nje yani kuna kitu mnasoma kutoka ndani eh? Mnasoma kabisa. Hebu wenye wanasoma na kuelewa nyanyue mkono juu hivi. Ah, kumbe ni wengi tu. Yaani hawa ndio wazungumzaji. Sasa nyinyi ndio mnapiki, huyu kasema kweli, huyu kasema uongo, huyu kachomeka pale maneno, huyu kasema hivi. Kwa kuwa sasa hivi imefika ni wakati wa maswali. Dakika 3 kuuliza, dakika 5 kujibu swali ambayo umeuliza. Na naomba walimu muulize swali ndani ya somo iliyofanyaje, iliyofundishwa. Isije tumefundisha utume ukauliza msalaba, itakuwa unapeleka watu nje ya nini? Nje ya mada. Kwa hivyo ni wakati wetu wa kuuliza swali. Paulo, tingisha swali la kwanza kwa dakika 3, ijibiwe kwa dakika 5.
Naam, Bwana Yesu asifiwe. Alhamdulillah bini'matihi tatimu salihati alladhi kana qabla almakan wa huwa yakunu qabla almakhluq alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma sayakunu law kana kaifa kana yakunu. Ashhadu anna Yesua ibn Allah wa Paulus rasulihi, amma ba'd thumma amma ba'd. Na kwa wale ambao si ndugu zangu katika imani, yani maadui zangu kiimani Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimemsikia Mwalimu Sasaka hapa akitaka tung'ang'anishe kwamba Muhammad ni mtume wetu, na ya kwamba jinsi ninavyojua Muhammad hana sifa ya kuwa mtume, maana hajatumwa na Mungu, wala hakuna mahali popote vitabu ambavyo vimetangulia vimemtaja wewe Muhammad ni mtume. Na kama atakuwa ni mtume, basi ni mtume kwa mke wake na Warak, lakini si mtume wa Mungu. Na ndio walimu ambao walitoka hapa wametoa ushahidi nyingi, lakini akija hapa, maana ameingiza Uislamu kwa akili, hataki kujua je ni kweli ama ni uongo. Na ndio leo ninauliza kwanza swali, maana najua atakuja aropokwe, kisha baadaye nimfuate. 23:23 kitabu cha Hesabu, 23:23 Hesabu.
1 2 alikuwa amezima mic huyu mjanja. Anasema hivi.
Ino unapoharakana huruma tuja kusilimisha.
Ila
Kwanza anaitwa Peter. Hatuja kusilimisha. Hiyo ya Ismaili sijui ulitoa wapi ndugu Peter.
ya kubambanya.
Inasemaje?
Hakika
Saraza nirushia mawe.
hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
wala hapana uganga juu ya Israeli.
Tulia. Swali yangu, ili nikubali Muhammad ni mtume wa Mungu, je, kuna mwingine mtume wa Mungu aliyerogwa kama Muhammad?
Dakika lako zimeisha kweli?
Onyango, unajua kuna wengine yani unapiga tu hivi alafu unasubiri baadaye unaimalizia penye tunajua.
Oh. Naam.
Haya, dakika 5 swali hili lijibiwe. Dakika 5 swali lijibiwe.
Ismail.
Haya, karibu Mwalimu Sasaka, jibu swali ieleweke.
Jambo la kwanza katika manabii ama katika unabii kuna kitu mnafaa kuelewa. Nabii anapotumwa na Mwenyezi Mungu anapatiwa mafunzo ya matendo na maneno. Kwa mfano, leo uchawi upo duniani, mpaka leo uchawi upo, hujaanza leo. Hata katika Biblia kwa nabii Myahudi anaitwa Bari Yesu katika Biblia, na uchawi upo, na Biblia inafundisha vizuri namna ya kuroga. Nitarudi kwa dakika zangu za je, nimeelewa? Alafu nikuwekee sawa, lakini siguzi saa hii namna ya kuroga katika Biblia imefundishwa. Sasa Nabii Muhammad yeye kupatikana kwa uchawi ni mafunzo kwetu sisi Waislamu, ili kesi kitu kama hiyo kitupata tujue namna ya kusaidia. Quran sura 112 aya 114. Twende.
Qurani 100.
Hey, hii ilikuwa ni funzo. In case Muislamu leo amerogwa ako na dawa. Lakini sio ati Muhammad Mungu anataka kumzuia angemzuia. Lakini ilikuwa ni funzo kwetu apatikane ndio dawa ikuje Waislamu wapate tiba. Leo Mkristo ukirogwa unatoa wapi tiba? Na Yesu hajakufunza.
Sema, sema, najikinga kwa Bwana mwenye
Twende. Hey. Aha. Ndio.
kuwaletea mfalme wa watu, mwabudiwa wa watu, na shari ya mwenye kutia wasiwasi, mwenye kurejea nyuma, atiaye wasiwasi nyoyoni mwa watu.
Aha. Naam. Twende. Hey. Ndio. Aha. Naam. Piga maelezo yake.
Maelezo yake inasema Mwenyezi Mungu baada ya kuwa ni Bwana wa watu, kadhalika ndiye mwenye kuwali matumboni hata
Naam. Aha. Ndio. Aha. Aha. Naam.
wakamaliza umri wao katika ulimwengu kwa roho na kiwiliwili na pumzi na chakula na maji na kila wahitajilo katika maisha yao.
Aha. Naam. Mhm. Twende. Aha. Naam. Ehe. Eh.
Kisha akawapa akili, akaonyesha njia ya kheri ya dunia na akhera, akaamrisha waifuate, akaonyesha na njia ya shari na dunia na akhera, akaamrisha waepuke na watahadhari nayo.
Naam. Ehe. Ndio. Aha. Ehe. Asante. Eh. Aha. Ndio. Unaona, kwa hivyo maisha ya dunia lazima vitu kama hizi ikuje kwetu sisi ambaye sio manabii. Kwa hivyo Nabii Muhammad akateremshiwa hiyo mawaidha 10 ambao kiroho ukisoma hiyo uchawi unaondoka. Unasoma kula a'udhu birabbin nas, maliki nas, ilahi nas, min shari waswasa nas, alladhi yawaswisu fi suduri nas, min aljinnati wan nas. Khannas nyinyi. Mshanielewa? Hii mawaidha tena imeteremka wakati mtume kafanyiwa uchawi ili iwe ni dawa. Leo Muislamu akirogwa tu Qur'an anaisoma, uchawi asubuhi usharuka ushaelekea kwao. Mshanielewa? Tushapata dawa. Lakini leo Wakristo kwa mujibu wa Bwana Yesu wa Biblia, leo mkirogwa Yesu aliwafundisha musome nini? Nini kuombeana? Funga macho tuombe. Tunaomba katika jina. Wewe unaambiwa ufunge macho ukiibiwa simu. Yesu akiomba hakufunga macho. Wewe ndio nani ufunge macho? Hii ni propaganda za Wakristo, mambo mengi ambayo malete. Kwa hivyo Nabii Muhammad sio kwamba kurogwa kwake ni ile tu urogi umekuja, la. Allah amemjalia ndio wafuasi wake wapate tiba. In case kitu kama hiyo kipatikana, Muislamu ajua Qur'an imeteremka kwa ajili ya kupata tiba. Sasa leo vizuri. Qur'an imesema na tunakubaliana naye. Hebu nipigie Qur'an. Sura ya 7 aya 177. Twende.
7
Nishamaliza huko, twende haraka haraka.
7 757.
757. Na
Ni kama sisi tuulize nabii wa Mungu aweza kuvuliwa nguo kweli?
hey, twende.
Haiwezekani. Inasema ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika,
Aha. Ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hayo
na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu.
unaona Qur'an 53:3, twende 3.
53 aya yake ni ya 3. 53:3 inasema, kitabu kitukufu inasema hivi: wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, hayakuwa hayo anayosema,
Na wala hasemi. Hey, maliza. Hayakuwa haya Nabii Muhammad anayoyasema
ila ni wahi ufunuo ulifunuliwa kwake.
isipokuwa ni wahi, yani revelation, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Amemfundisha malaika mwenye nguvu sana,
Amemfundisha Mtume Muhammad, kafundishwa na malaika mwenye nguvu sana, mwenye uwezo, naye ni huyo malaika Jibril,
mwenye uwezo, na yeye huyu Jibril akalingana sawa sawa.
akamlingania sawa sawa. Kwa hivyo yaliyo kinyume na haya ni propaganda za watu kuonyesha kwamba Uislamu sio dini ya Mungu, Muhammad sio mtume wa Mungu. Lakini kwa maneno ya mapasta haiwezekani mtume sio wa Mungu. La, maybe wakisoma Qur'ani au wakisoma Qur'ani wanaitafsiri, wanasema ndivyo sivyo, kwa ajili ya kutaka kuwafurahisha Wakristo na kuwafurahisha kwa ajili ya mbegu. Panda mbegu, mtapanda mbegu katika shamba la mawe. Tunaona imepandwa hapa saa hii, mnachekeshwa, Muhammad ni hivi, Waislamu ni hivi, mnaambiwa toeni, mwisho motoni.
Hata maiki pia unakatalia. Mwalimu Sasaka.
Onyango.
Labeki.
Alafu najua kuna kitu moja amenifurahisha. Miadhara nyingi tulikuwa tunapiga. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulihi, enyi mlioamini msitangulize kusema neno mbele ya Mwenyezi Mungu na nani? Na mtume wake.
Mtume wake
Sasa tumejifunza kwake kwamba Mtume Muhammad karogwa, si ndio hivyo alivyosema?
wamekubali
Sasa alafu akafundishwa namna ya kujikinga.
kujikinga.
Kwa hiyo kitu ya kwanza amekubali, kafanyaje?
Karogwa.
Haya, Paulo, jamaa amejibu swali ama hajajibu swali? Harakisha muda.
Mtume ako infected tayari.
Kwanza nimeshangaa sana, nilimwambia ili nikubali kuwa Muhammad ni mtume wa Mungu, anionyeshe mwingine nabii ama mtume aliyerogwa kama Muhammad. Lakini anachokuja fanya hapa, anakubali kuwa mtume wao karogwa. Mimi siwezi fuata mtume aliyerogwa. Kwanza akadanganya eti Muhammad hakuwa anasema kwa matamanio ya nafsi yake. 66:1 Qur'ani 66:1. Muhammad hakuna mahali alisema yale ambayo Mungu alimwambia. 66 Suratu Tahrimu.
Inasema hivi mwalimu wangu 66:1 inasema mtume, yaani Muhammad, kwa nini unaharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu
Ewe mtume, Tulia. Huyu anasema Muhammad hakukuwa anasema kwa matamanio ya nini?
ya nafsi yake?
Mbona kaharamisha alichohalalisha Mungu? Ndio maana nimemkataa Muhammad. Muhammad ni mtume lakini kwa wanafiki. 63:1 Qur'ani.
Hiyo ni tiba.
Ndio.
Inasema hivi, ati ni mtume kwa nani?
Kwa wanafiki, almunafiquna. Simkatai ni mtume kwa majini na wanafiki sawa. Soma.
Inasema na wanapokujia wanafiki,
Wanapokuja wanafiki,
wanafiki husema tumeshuhudia ya kuwa
tunashuhudia kuwa Muhammadi.
we Muhammad, we ni mtume,
Kumbe wanafiki wakikuja wanasema Muhammadi ni nani?
ni mtume,
Na Waislamu wanasema Muhammadi ni nani?
mtume.
Kumbe Waislamu wote ni
Mnafikuna.
si mimi, ni Qur'ani. Mezo ukitaka, tema ukitaka, sijakutuma uwe Muislamu. Muhammadi hajatumwa kwa mwanadamu. Kufuata Muhammadi ni kama kupata ajali Salga, lakini Muhammadi ni mtume wa wajomba peke yake. Suratul Jini 72:1 Qur'ani. Kama wewe ni jini fata Muhammadi, na kama wewe ni munafiki fata Muhammadi. Lakini ukitaka uzima ukienda kwa Muhammadi unapotea. Kwa nini? Mwalimu, kabla hujaenda hapo, 46:9 Qur'ani.
Sema mimi si kiroja mpya katika mitume,
Muhammad anasema mimi si kiroja mpya katika mitume.
wala sijui nitakavyofanywa mimi
Muhammad ajue kuwa atachemushwa wala mtakavyofanywa nyinyi.
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Kwa nini? Si mtume wa Mungu. 10:102 Qur'ani. Oh, dakika zimeisha.
Hao zimeisha.
Haya, kwa ajili ya mvua tumeona muda ndio hiyo imefika tena, mvua ndio hiyo, na bado tunaendelea na masomo. Nafikiri wote tumesikia vizuri vile masomo inaendelea, lakini kwa sababu ya muda, alafu maofisi ya watu vile vile ndio hiyo, basi nasema nawashukuruni sana kwa wale ambao mmefika, na masomo bado tunaendelea, masomo bado tunaendelea, lakini natuangazia Waislamu kwamba ile misikiti tunakwenda matauni mengine kubwa kubwa, wenyewe ndio wamesababisha watu kutoka. Yaani unaenda mahali pengine waadhiri wa Kiislamu wakitaka kuhubiri wanazuiliwa, wanaambiwa sasa mwezi hubiri hapa muende. Kinandasha wakija wanaambiwa msihubiri hapa muende. Sasa hii inasababisha na sisi vile vile kupata faida sehemu nyingine. Kwa hivyo bila kupoteza wakati nasema asanteni sana. Yale mlisikia kwa walimu mfanyie kazi. Tujaona walimu wa Kiislamu wakitukana, walimu wa Kikristo hawajatukana. Leo wamefundishana kwa njia ya amani na upendo na undugu. Kwa hivyo ningeliomba mchungaji mmoja hapo aje atufanyie nini? Aje atufanyie dua. Naam. Utakuja kuaga. Utakuja kuaga tu.
Okay, basi naomba tuweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakuinua jina lako jioni ya leo. Asante kwa nafasi nzuri ambayo ulikuwa umetukabidhi tukusanyike mahali hapa ili tuweze kuelimishana. Asante, tumeelimisha Waislamu, Na sisi tunajua kabisa tumesimama kwenye ukweli. Mungu, ninaomba ukajifunua kwa Waislamu ili uweze kuwaokoa kutokana na uongo ambao waliingizwa ndani yao. Wakristo wote nawaombea jioni ya leo, na mkutano pia ukabidhi mikononi mwako. Asante kwa sababu ya mchungaji Gasha, vile amekuwa baraka maeneo haya na vile amesimamisha ukweli. Nimemuona maeneo mengi akitembea na kuinua bendera ya Yesu. Ninaomba ukambariki Mwalimu Gasha na walimu wote, pia walimu wa Kiislamu pia tunawaombea kwa jina la Yesu. Na wale wote ambao tumekuwa nao jioni ya leo, wale ambao ni wagonjwa, kwa jina la Yesu tumetangaza wamepona. Wale ambao hawajakufahamu, tunaomba Roho wako akawafuate na kuwafahamisha kuhusu huyu Yesu Kristo. Na tumesikia kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam alirogwa. Hapa hakuna uchawi utakaposimama, kwa sababu yule yuko ndani yetu ni mkuu kuliko wachawi kutoka Pemba, kutoka Tanzania, kutoka Nigeria na kutoka maeneo yote. Tubariki Mungu na tutetee, na tunaomba jina lako liendelee kutukuzwa na jina lako liendelee kutamba na kugusa watu wako. Huu mkutano kuna watu wanaokoka. Tunakushukuru kwa sababu ya huyu shehe, huyu imamu ambaye ameacha Uislamu na amekuja katika wokovu wa Yesu Kristo. Tunamweka mikononi mwako, kambariki na ukabariki kila mtu. Tunasema ni asante. Hayo maombi tunafunika na damu ya Yesu, nasi tunajifunika na damu ya Yesu, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tupigie Yesu shangwe na vigelegele. Asante Yesu, asante Yesu.
Haya, nimesikia maombi.